Mungu Baba, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo, tunakushukuru kwa wale ambao umewaleta hapa, na tunakuomba Mungu wangu kwamba hili neno ambalo umenipa Mungu Baba, kwamba utanipa nguvu na the clarity of mind kwamba nitaweza kuipeana, nisiongeze maneno yangu, na ufungue mioyo ya wale ambao watasikia kwamba neno lako litaingia pale na lifanye kazi yako tukufu katika kuonyesha kwamba wewe ndiye Bwana na Mungu. Naomba haya yote nikiamini jina la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Haya, tulisema hapa wiki iliyopita kuhusu mianzo ya maisha ya Ukristo. Tumesoma hiyo wiki mbili na leo tunamaliza hiyo mfululizo. Leo ni wiki ya tatu tunafanya kuhusu maisha ya Ukristo inaanza vipi? Na tulisoma kutoka kitabu cha gani? Kitabu cha nani atainua mkono hapa? Siku moja nitakuja hapa na kiboko. Yohana mlango wa
Kidogo, lakini kuhusu huyu Nikodemo.
Nikodemo, sio Nikodemo ako John chapter 3. Sawa. Tumekuwa John chapter 3 for 2 weeks pale. Hapo ndio imekuwa center yetu, lakini tumepitia pitia Biblia kwa wale ambao wamekuwa hapa ili kuchambua, ili kuelewa passage ya Biblia, fungu lolote la Biblia, kitu ambacho kinakufunulia Biblia ni nini? Ni Biblia. Hakuna kitu inaeleza Biblia nzuri sana kuliko nini? Kuliko Biblia. Sawa sawa. Aya. Kwa hivyo tukasoma hiyo John chapter 3, tukaona mambo kuhusu, tukaona kitu cha kwanza kwamba ili kuwa Mkristu ni lazima ufanye nini? Uzaliwe upya. Ni lazima kuzaliwa upya. Tukaona kwamba ni kitu cha lazima, na bila kuzaliwa upya hata kukua Mkristu, hata kuelewa maneno ya Mungu, hata kuelewa utamu wa ufalme wa Mungu, haufanyi nini? Hauwezi. Hauwezi. Na inaonekana wazi. Tukasoma hata kitabu cha Wakorintho ambayo inaonyesha kwamba bila huyu Roho wa Mungu hata kuelewa ufunuo wa neno hauwezi. Kwa yule ambaye ni mwili pekee, maneno ya neno yanakuwa kwake ni upumbavu, yanakuwa kwake ni nini? Ni ujinga. Na tukaona kuzaliwa upya ni nini? Kuzaliwa upya tukaona kwamba ni kupata asili mpya, yani a new nature, yani ni kama mtu mwingine. Kuzaliwa upya tukasema si ati kwanza kwenda kanisa. Wengine wanaanza kwenda kanisa afu wanasema ati nimezaliwa upya. Wengine walikuwa wanavuta kila kitu, wanakuwa walevi, walikuwa wazinzi, wakaacha hayo maneno wakasema ni nini? Nimezaliwa upya. La hasha! Kuzaliwa upya si kuacha tabia zako, lakini ukizaliwa upya utaacha tabia zingine. Wanielewa? Lakini kuziacha hizo tabia si kuzaliwa upya, kwa sababu watu wametumia mbinu mingi sana, mbinu mingi sana watu wanazitumia kule nje ili kuacha hizi tabia mbovu mbovu, kwa sababu mtu ameona kwamba zinamdhuru, anaamua kutumia njia za kisaikolojia, anaamua kutumia njia za dini nyingine za uongo, na si anafaulu saa nyingine. Inamaanisha amezaliwa upya? La hasha, si kuacha tabia. Kuzaliwa upya tukaona kwamba ni kupata asili mpya, yaani inakuwa ni kama kwamba ule mtu wa kale amekufa na kuna mtu mwingine amefanya nini? Amefufuka. Ndivyo alivyoandika katika kitabu cha Petro kwamba tumepata kuzaliwa kupitia kwa kufufuka kwa Yesu kutoka kwa wafu. Ni kupitia kufufuka kwake ndio tumepata kupata asili mpya. Vile ambavyo tumeambiwa tumeunganishwa na Yesu katika kufa kwake, kwa hivyo tumeunganishwa na yeye katika kufanya nini? Kufufuka kwake. Yule mtu wa kale amekufa pale msalabani, amekufa pale Golgota, amezikwa, Amekaa pale kaburini siku 3, na baada ya siku 3 amefufuka akiwa safi, amefufuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ameshinda dhambi, ni kiumbe kipya. Hawezi shindwa na dhambi, hawezi hata kutenda dhambi huyo mtu mpya. Amen. Na tukaona hii kuzaliwa upya itaonekana kwa imani. Itaonekana kwa nini? Kwa imani. Alivyoandika katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8, huyu Paulo alisema tulipokuwa tumekufa, Mungu alitufanya tuwe hai kupitia imani. Neema yake. Anasema hiyo imani ni zawadi kwako kutoka kwa Mungu, si kazi ambayo wewe umeifanya. Kwa hivyo hata hawezi jivunia katika imani yako. Hata katika kile kitabu cha Wakorintho anaeleza, si ati kwa sababu sisi ni waerevu ndio tulimwamini Yesu, si ati kwa sababu sisi ni waadilifu kuliko watu wengine, ati tuna maadili mema kuliko wengine ndio tukamwamini Yesu. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu ndio tumepata kumwamini. Ni kwa neema ya Mungu ndio tumefunuliwa macho tukaona kwamba Yesu ni wa kuaminika. Anasema hiyo kuamini imani yako ni nini? Ni zawadi, si kazi ambayo umefanya. Imani iliyo hai katika Yesu Kristu ni imani ambayo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hiyo pekee ndio imani ambayo inaweza kusimama dhidi ya majaribio, kwa sababu inaonekana kwamba kuna wengi wanasema wanamwamini Yesu kama vile ilivyoandika katika ile hadithi ya yule mpanzi, lakini majaribio yanapokuja, tamaa za kidunia zinapokuja, wanashindwa kufanya nini? Wanashindwa kusimama, wanashindwa kupigana na tamaa za kidunia. Lakini ile imani iliyo hai ndio imani ambayo inaweza kushinda hayo mambo yote. Na imani ambayo inaweza kushinda hayo mambo yote ni imani itokayo wapi? Kwa Mungu. Na tukisoma Warumi wa 10, Warumi wa 10 mlango wa 14. Kama huwezi fuata Biblia, unaona itakudistract, pea mtu ambaye anaweza kufuata, kwa sababu tunasoma soma kila mahali. Warumi wa 10 mlango wa 14 inasema, lakini watamwitaje yeye ambaye hawajamwamini? Inaongea kuhusu kueneza kwa Injili. Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia? Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiria? Nitasimamia hapo. Imani, utapataje kuwa na imani bila kufanya nini? Bila kufanya nini? Bila kusikia. Ndio tukaonyesha hiyo wiki iliyopita kuzaliwa upya ni kwa nini? Kupitia nini? Neno la nini? Neno la Mungu. Lazima usikie neno. Lazima usikie neno. Lazima usikie neno. Ndio tukasema kama una ndugu yako, kama una rafiki yako ambaye hajazaliwa upya na ungetamani azaliwe upya, utafanya nini? Unampea neno kwa imani. Kwa imani unamwambia neno ukitumai nini? Na ndio tukasema ingine kwamba kuzaliwa upya ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ndio Yesu alisema upepo unavuma vile unavyotaka, haujui unapotoka, haujui unapokwenda, lakini ukikuja unausikia. Roho yuko huru katika hii kazi, ili yeyote asiwe na majivuno. Roho yuko huru katika hii kazi. Yeye ndio anaamua, yeye ndio anasonga, yeye ndio anasonga pale wakati neno linahubiriwa. Neno linahubiriwa, yeye ndio analichukua, analipanda katika roho, anaonyesha kwa watu kwamba haya ni maneno ya kweli. Anafungua roho za watu, anafungua macho yao ili wapate kumwona Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mara wakati ambapo tunahubiri, tunaita kwa wale wote ambao washazaliwa upya, wale wote ambao wana license ya kwenda to the throne of God, wafanye nini? Waombe. Unaomba kila mara tunapohubiri, kila tunapohubiri unaomba. Hata mimi ninapohubiri rohoni mwangu ninafanya nini? Ninaomba. Ninaomba kwamba Roho wa Mungu atachukua maneno haya, achukue maneno haya, ayashike, ayaguse kwa mtu, afunue mtu aone njia zake, afunulie mtu aone anahitaji wokovu, afunulie mtu, kwa sababu anafanya hivyo na yuko huru katika hiyo kazi. Amen. Hayo ndio tumesoma kuhusu kuzaliwa upya. Natumai katika kuhubiri haya maneno watu wanayakumbuka. Na sasa leo tunataka kufunga kwa kuonyesha huu mwanzo wa maisha ya Ukristo utakuwa aje kwa yule ambaye anazaliwa upya. Tumeona kwamba ni kazi ya Mungu na anaifanya kupitia neno la Mungu. Lakini yule ambaye anazaliwa upya atakosa kujua amezaliwa upya? Atakosa kujua? Atakosa kujua kweli? Kwa sababu hii asili mpya ambayo unapata kuunganishwa nayo ni asili ya Mungu haswa. Umeunganishwa na Yesu, unakuja kupata kushiriki katika asili ya nani? Ya Mungu Muumba. You are sharing in God's own nature. Kukuwa Mkristo ni kitu kikuu sana, kwa sababu wale ambao ni Wakristo wa kweli wanatembea na nani anatembea? Ni Mungu anatembea. Wamepata kushiriki katika asili ya Mungu. Usicheze na Mkristo. Na tutasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9. Acts of the Apostles chapter 9. Hapo tunapata hadithi ya kuokoka kwa Sauli. Hapo tunapata hadithi ya kuokoka kwa nani? Sauli. Tunapata kuona hadithi ya kuokoka kwa Sauli ambayo inatupea picha ambayo inaweza kuwa applied katika kuokoka kwa kila mtu. Nataka uone kwamba unapookoka, kila mtu huokoka vitofauti. Si lazima yale mambo ambayo yalifanyika kwa Sauli yakufanyikie wewe. Ukiangalia zile hadithi za wale waliookoka katika Biblia, kuna hadithi ya Sauli ambayo tunaenda kusoma saa hii. Kuna hadithi ya yule jailer, yule mwenye gereza yule wa Filipo, yule ambaye karibu ajifanye nini? Ajiue. Ndio akaambiwa tuko hapa. Huyo pia ukisoma hadithi yake ilikuwa mitetemeko na nini kuokoka kwake. Mambo mishtuko mishtuko, maradi na mavitu kama hiyo. Na pia utapata kuokoka kwa Lydia. Kuokoka kwa Lydia kulikuwa very silent.
Inaandikwa alikuwa tu hapo, alafu Roho, Paulo alipokuwa anahubiri, Roho akamfunua Lydia roho apate kufanya nini? Kuamini. Ukisikiza hadithi za wale waliookoka, utapata watu wote wana hadithi tofauti tofauti tofauti. Wengine walikuwa wadogo sana, hata hawafanyi nini? Hata hawakumbuki kuokoka kwao. Yeye anakumbuka tu kutoka nikuwe mtoto, mimi nampenda Yesu mimi. Mamake alimsomea hadithi fulani hapo ya Yesu, akampenda sana, akaokoka pale. Lakini utambue kwamba kuna mtu anazaliwa Mkristo. Kuna mtu anazaliwa Mkristo ati kwa sababu baba yako ni pasta. Hakuna mtu anazaliwa Mkristo. Sote tunazaliwa na asili ya Adamu. Sote tunazaliwa na asili ya dhambi. Kukuwa Mkristo ni kitu kinatufanyikia, ni kitu kinatendeka kwetu. Kwa hivyo hilo jambo hata vile ambavyo kuna vile linajidhihirisha vitofauti vitofauti kutoka kwa mmoja hadi mwingine. Vile ambavyo inajidhihirisha vitofauti, kuna yale mambo ambayo ni common kwa wote. Kuna yale mambo ambayo lazima yafanyike. Kuna yale mambo ambayo lazima yafanyike. Na hii hadithi ya Paulo inatupea hiyo picha. Nataka tuisome. Tutasoma Acts of the Apostles chapter 9 verse 1 to 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 9. Wakati ule ule Sauli alikuwa bado anazidisha vitisho vya kuua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Naye akamwomba kuhani mkuu ampe barua za kwenda kwenye masinagogi huko Dameski, ili akimkuta yeyote wa njia ile, akiwa mwanaume au mwanamke, aweze kuwafunga na kuwaleta Yerusalemu. Basi akiwa katika safari yake, alipokaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Sauli akajibu, U nani wewe Bwana? Ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu unayemtesa. Sasa inuka uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Watu waliokuwa wakisafiri pamoja na Sauli wakasimama bila kuwa na la kusema, kwa sababu walisikia sauti, lakini hawakumuona aliyekuwa akizungumza. Sauli akainuka kutoka pale chini, na alipojaribu kufungua macho yake hakuweza kuona kitu chochote. Basi wakamshika mkono wakamuongoza mpaka Dameski. Naye kwa muda wa siku 3 alikuwa kipofu, naye hakula wala kunywa chochote. Amen. Unasoma hapo story ya Sauli. Sauli ambaye pia tunamuita Paulo, sawa? Paulo, wale ambao wameokoka watakuja kutambua kwamba Paul, huyo jamaa wa nguvu sana. Ni jamaa wa nguvu sana. Ni jamaa wa nguvu sana. Mungu amemtumia kwa njia kuu sana. Huyu ambaye alikuwa mtesi wa Wakristo alipata kuwa hakuna mfanyikazi wa Yesu kama yeye. Hakuna mhubiri wa Injili ambaye kanyaga hii dunia kama huyu jamaa. Hakuna jamaa amejitolea kwa ajili ya Injili kama huyu jamaa.
Hakuna mtu amebarikiwa katika kazi zake za Injili kama huyu Paulo. Amekuja kuwa Mkristo number 1. Amekuja hata amepita wale mitume ambao walikuwa mbele yake, kina Petro, wale ambao walikuwa wametembea na Yesu. Hata anakuja na afanya nini? Anawapita. Kwa hivyo hata wewe usidhani standard yako ni huyu pastor amesimama hapa. Wewe Yesu akikuja pale afanye kazi, wewe utazidi. Unakuja na unafanya nini? Na unapita na unaenda zaidi. Huyu Paulo. Amen. Lakini alikuwa mtesi kabla ya yeye kuwa huyu mtume wa nguvu, kabla ya yeye kuwa huyu mtume wa kipawa hivi, alikuwa mtesi wa Wakristo. Kwa hivyo nataka tuone kuhusu kuokoka kwake. Ya kwanza, hali ambayo alikuwa kabla ya kuokoka kwake. Tunaona kwamba alikuwa adui wa Wakristo. Paulo alikuwa adui wa Wakristo. Kwa hivyo hata kabla ya kuokoka, ukisoma Wafilipi 3, unajua Paulo amezaliwa kama Mwebrania, ameinuliwa kama Mwebrania, ameenda shuleni, amesoma sheria, hayo mambo yote ameyasoma. Msikize hapa katika Wafilipi 4. Wafilipi 3 kutoka mstari wa 4 hadi 6. Anaongea kuhusu maisha yake kabla ya kuokoka. Anasema hivi katika hiki kitabu, hili fungu, anajaribu kuonyesha watu kwamba wacheni kutegemea mambo yoyote kwa wokovu wenu. Mtegemee nani? Yesu. Kuna watu wengi hapa wanategemea, oh, nimefanya hili, oh, nimefanya lile, oh, nimeswali mara 7, oh, nimefunga mara 10, oh, hili ama lile. Yeye anasema hayo mambo yote, kama kuna mtu angeweza kuja kwa Mungu na rekodi yake ni nani? Anasema ni mimi Paulo. Kama mtu yoyote akidhani ana sababu za kutumaini katika mwili wake, mimi zaidi. Nilitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwisraeli wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya sheria, mimi ni Mfarisayo. Kwa habari ya juhudi, nilikuwa natesa kanisa. Kuhusu haki ipatikanayo kwa sheria, nilikuwa sina hatia. Alafu anasema hayo mambo yote ameyahesabu kuwa kinyesi ili apate kumpata nani? Yesu Kristo. Huyu ni Paulo kabla ya kuokoka kwake. Anasema alikuwa anaona kwamba mambo yote ameyafanya yako sawa. Kulingana na sheria, nilikuwa Mfarisayo. Wafarisayo walikuwa wale walimu wakali kabisa, the strictest. Wanafuata sheria to the letter. Kulingana na sheria nilikuwa hata sina hatia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 26, hii kuokoka kwake Paulo anapeana ushuhuda mara mbili katika hiki kitabu cha Acts of the Apostles chapter 22 na chapter 26. Chapter 22 mbele ya Wayahudi, chapter 26 mbele ya Mfalme Agripa. Hii wacha tusome hii chapter 26. Katika hiyo chapter 26 anasema hivi, mimi akisema ushuhuda wake mbele ya Mfalme Agripa, mimi nilikuwa nimeshawishika kwamba imenipasa kufanya yote yote yanayowezekana kupinga jina la Yesu wa Nazareti. Alikuwa amefanya nini? Ameshawishika. I was convinced that I must do everything in my power against this Jesus Christ of Nazareth. Alikuwa na uhakika kwamba anafanya mambo iko sawa, mambo iko sawa. Alikuwa na uhakika kwamba ile mambo ambayo anafanya ni inamfurahisha nani? Inamfurahisha Mungu. Yeye kichwani mwake akiwa pale ako na vita moyoni mwake hadi wametoka kumuua Stefano pale Yerusalemu. Wamemuua Stefano. Paulo bado inaandikwa, bado amejawa nini? Vitisho. Bado amejawa hasira. Anajituma.
Anaenda kwa wale Wafarisayo pale Council of Elders, anawaambia nipeni barua niende niwatoetoe pale Damascus, nende niwatoe pale. Yaani unaona ni jamaa ako na mioto, ako na mioto, na rohoni mwake ana uhakika kwamba anafanya mambo ambayo ni sawa. Wote ambao hawajamjua Yesu wako katika hiyo hali. Wote ambao hawajaokoka wako katika hiyo hali. Kuna wengine ambao wako kama Paulo, wako katika dini ambazo zinawaongoza, na katika yale ambao wanafanya kichwani mwake anajua kwamba ni nini, yuko sahihi, yuko sawa. Hata wakati hiyo dini yake inamuongoza kufanya mambo ambayo hayafai, inamuongoza kufanya mambo ya kuua wengine, inamuongoza kukata watu vichwa, inamuongoza kukashifu watu, inamuongoza kudharau watu. Kichwani mwake yeye anajua anafanya nini, ako sawa. Hata wakati ambapo inaonekana waziwazi kwamba huyu jamaa sasa amechizi huyu. Kama huyu Paulo haoni kwamba amechizi, haoni kwamba he's in a murderous rage, haoni kwamba ako na hasira ya kuua. Yeye anaona kwamba ako sawa. Na si dini pekee, si dini pekee, hata wale ambao hawana dini kuna kitu ambacho kinawafanya nini? Kinawaongoza. Kuna mambo ambayo yanawaongoza ambao yanawafanya waone kwamba mambo ya Yesu ni ujinga. Anasema mimi ninafuata sayansi, mimi namfuata hii mambo ya evolution. Sayansi inasema kwamba hakuna Mungu. Hauwezi eleza Mungu na sayansi. Na anaona yuko sawa, yuko sawa. Ukienda kwake na Injili, yuko tayari kutoa ujinga wa kila aina kutoka kwa mdomo wake. Yuko tayari kupeana vitu vya ujinga kabisa. Lakini rohoni mwake anaona kwamba yeye ni mwerevu kabisa. Anaona anasema uwerevu kabisa. Yaani anaona amekupea points za nguvu kabisa. Kweli ama si kweli? Ni kweli. Anaona kwamba yeye ndio anajua. Anaona kwamba yuko sahihi kabisa. Hata wakati ambapo anaendelea katika hiyo hekima yake, anagundua kuna shimo rohoni mwake, anagundua kuna shimo moyoni mwake ambayo haijaziki hiyo hekima yake, bado anazidi pale. Anatafuta kutatua shida na hiyo hekima yake, na hizo majibu ambazo anapata hata hazikui suluhisho kamili, lakini bado anabaki pale. Yeye kwake anafanya mambo yaliyo sahihi, yeye ndio anajua. Hai, unaniambia nini kuhusu Mungu wewe? Kunawezaje kuwa na Mungu na sijui watu wanateseka hapa? Makangaroo zilifika aje Australia? Ziliswim? Kwani makangaroo zinajua kuswim? Watu walitoka wapi wakikuwa mablack na mawhite na walitoka wote kwa Noah? Hebu niambie hiyo. Anaona amekupea points nzito. Anaongozwa na upumbavu, vile ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Waefeso. Wale ambao wako wafu katika dhambi zao wanadhani wako huru, wanadhani wako huru, lakini wanaongozwa na dunia, wanaongozwa na dunia. Yale mambo ambayo dunia inafanya ndio wanafanya. Yale mambo ambayo marafiki zao wanafanya ndio wanafanya. Hekima yao wanaitoa wapi? Wanaitoa kwa news, wanaitoa Instagram, wanaitoa TikTok. Hapo ndio hekima iko. Siku hizi watu wanafanyanga nini? Siku hizi nini iko fashion? Siku hizi ukitaka kukua mkubwa unafanya nini? Unaongozwa na dunia ambayo inaongozwa na shetani. Unazidi kuwa kipofu kila siku, siku baada ya siku, unazidi katika upofu wako, hauna msimamo. 1992 ulikuwa communist, ikifika 2000 filosofia yako imechange. Hiyo ni kitu inaonekana pia katika watu wa kidunia, hawana filosofia thabiti, kwa sababu hakuna filosofia thabiti isipokuwa Yesu. Hakuna. Hapo katika filosofia moja, baada ya miaka 2 lazima ageuze filosofia yake kidogo kidogo, kwa sababu isimami. Mashida za dunia zikikuja, anagundua kwamba hii filosofia yake si suluhu, lakini bado akiwa pale ndani anaona yuko sawa, anaona yuko sahihi. Paulo huyu, wale ambao hawajaokoka, naomba mjitambue hapa, mjione katika huyu Paulo. Ona Paulo amefika mwisho pali upumbavu hufikisha watu. Unakuwa mpumbavu haswa, inaonekana wazi wewe ni mpumbavu. Wengine ni wapumbavu hapa, lakini imenyamaza nyamaza, iko chini ya maji. Unacheka. Imenyamaza, iko chini ya maji, ule ugonjwa ambao haujaanza kujionyesha, kama kansa. Ukipata kansa, mtu akiwa hata stage 1 haionekani, hata mtu ajue ni mgonjwa. Lakini ikifika stage 4 inaonekana wazi, mwili unapoteza, usiku huwezi lala, appetite imeenda, umekula kila kote, una vidonda kila mahali, unaonekana wazi katika upumbavu wako kama huyu Sauli. Uzinzi wako unakaa unaunuka uvundo, hata wenzako wazinzi wanakuambia nini? Umezidi wewe. Unashtua hata wazinzi wenzako. Wewe ni muuaji, lakini unashtua wauaji. Wewe ni muongo, lakini waongo hata wao wanasema huyo haaminiki. Uvundo wako unafika hapo. Hao ni wote ambao hawajaokoka. Kwa hivyo ndio hali ambayo Sauli alikuwa kabla ya kuokoka kwake. Naam. Naam. Kumbuka tunaongea kuhusu kuzaliwa upya. Halafu tukaenda hit verse 3. Basi akiwa katika safari yake, alipokaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Ghafla nini ikafanyika? Ghafla nini ikafanyika? Nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Ile sekunde, ile mara, ile wakati ambayo mtu huokoka. Paulo alifanya kitu hapa. Yesu alikuwa anaenda kufanya mambo yake pale Dameski. Ni nuru ilikuja kwake. Mtu anagundua ya kwamba kuna kitu kinamfanyikia. Anagundua kwamba kuna nini? Anagundua kuna nini? Kuna nini? Kuna jambo linamtendekea. Kama wewe wajiita hapo umeokoka, umegundua kuna jambo linakutendekea ghafla. Mara mingi huja ghafla, hata hakuwa anaiona. Alikuwa anaenda pale kufanya uzinzi wake, alikuwa anaenda pale kuvuta bangi zake, alikuwa anaenda pale kufanya ulevi wake.
Ghafla akagundua si yeye anafanya maneno, kuna mtu anafanya jambo kwake. Tulisema ni upepo unavuma, ni roho anavuma kulingana na uhuru wake. Kwa hivyo yule anayeokoka anagundua kuna baridi ndio hii imeanza kuja hapa. Anagundua kuna kitu kinamfanyikia yeye. Sasa si yeye anaongea, si yeye anaongea upumbavu wake, si yeye anaendeleza ujinga wake, ni mtu, kuna jambo linamtendekea na hawezi toroka. Hii nuru imetoka ghafla kutoka mbinguni na imemwangazia kote kote kote, akikimbia huku iko, akienda huku iko. Neno linapohubiriwa, wengine wanapata kusikia kuna jambo linatendeka rohoni mwao, kuna kitu kinafanyika, na si katika huyo pasta anayeongea hayo maneno. Kuna mtu ambaye anayachukua na anayaonyesha katika roho yake. Kuna jambo linatendeka. Mtu anagundua kwamba yeye sasa si mtendaji, bali anayetende, yeye ni wa kutendewa sasa. Amekamatwa, ameshikwa, amekuwa arrested. Alikuwa anaenda kufanya pale, akapata mapolisi wakamshika cha, hakuna mahali unaenda wewe. Wanampeleka pale, wanataka ende, ameshikwa. Anayoweza kufanya ni kufanya nini? Kutulia, kuona huyu napeleka wapi. Yaweza fanyika ghafla, yaweza fanyika polepole, lakini yule ambaye anazaliwa upya anagundua kwamba kuna kitu kinafanya nini, kinamfanyikia kupitia hili neno la Mungu. Je, umepata kusikia hivi? Je, umepata huu uwezo? Umepata hiyo knowledge that there is something happening to you, kwamba kuna kitu kinavuma pale rohoni mwako wakati neno linahubiriwa. Akaanguka chini, akaanguka chini. Hilo ndio jambo lingine ambalo linafanyika wakati watu wanapookoka. Unafanya nini? Lazima uangushwe chini, my friend. Kama ulikuwa kwenye punda wako pale, kama ulikuwa pale na majivuno yako katika njia zako za uongo na uovu na uasi na fitina na faraka, lazima ufanyiwe nini? Lazima ufanyiwe nini? Lazima ufanyiwe nini, Mwangi? Uangushwe chini. Lazima uangushwe chini. Hakuna yule anayeokoka kama amesimama. At least rohoni mwake ndio namaanisha, si ati huwezi okoka kama umesimama hivi. Utambue rohoni mwako unafanyiwa nini? Unaletwa chini ya Mungu, unyenyekee. Hakuna kusimama mbele ya Mungu, hakuna kusimama mbele ambaye ameumba hii dunia. Utaona utukufu wa Mungu na usimame. Utaona utukufu wa Mungu na usimame. Kakangu anayelala, wiki imekuwa ndefu.
Utaona utukufu wa Mungu na ulale. Utaona utukufu wa Mungu na usimame hapo na majivuno yako. Soma hadithi ya wale wote ambao wamepata kuona utukufu wa Mungu. Soma uone Musa, soma uone kuhusu Isaya. Wote wanapata kufanya nini? Lazima waabudu. Hata huyu Yesu anapofanya maneno yake kule, miujiza yake, anapoonyesha kipawa chake, inaleta watu wapi? Watu chini, chini, chini hapo. Lazima ujue wewe ni nani na yeye ni nani. Wewe ni kiumbe na yeye ni Mungu. Hakuna kuinuliwa bila kushushwa. Na hiyo ni kitu ambacho inaendelea katika maisha ya Ukristo, haswa wale ambao wanaenda kuinuliwa kabisa katika maisha ya Ukristo. Utambue kwamba hao ndio wameshushwa kabisa. Ukijaribu kukimbia maisha ya Ukristo kuinuka bila kushushwa, utapandwa majivuno, na hiyo si Ukristo. Soma huyu Paulo uone kwamba hakuna kupandishwa Ukristo bila kufanywa nini? Kushushwa. Na inaanza straight from wokovu, straight from wokovu. Katika kuokoka kwako unaletwa chini on your feet, usimame mbele ya utukufu aliyeumba mbingu na dunia, usimame mbele ya utukufu wa mwana wake, usimame mbele ya utukufu wa Roho wake. Lazima uletwe chini bwana. Watu kabla ya kuletwa chini ni rahisi sana, ndio tuliongea hapa. Kuna siku tulikuwa na mahubiri kuhusu ya wale watu ambao hawajamwamini Yesu. Sijui kama kuna mwenye alikuwa hapa katika mahubiri hayo ama kama unaweza kuyakumbuka, na ukitaka kuyapata yako pale YouTube, natumai mtaweza kuaccess. Tukasema kuna wengine wanafikiri kwamba wamemwamini Yesu, na ilionekana wazi katika ile hadithi ya kitabu cha Yohana wa 6, wa 7, vile ndugu ya Yesu walionekana kwamba hawamwamini Yesu. Wanaongea na mdomo ni kama wanamwamini, lakini hawamwamini, kwa sababu wanaenda kwa Yesu na maoni yao, na maoni yao. Wanaenda kupea the King of Kings advice. Na hivyo ndo tuliongea, wale wote ambao hawajamwamini Yesu wakikuja mbele ya haya maneno wako na mengi ya kufanya nini? Wana ujinga mwingi wa kufanya nini? Wa kusema hey, hapa hii hapa, mbona hakufanya hivi? Mbona hakufanya hivi? Huyo ni mtu hajaamini, hajafanywa nini? Hajaletwa wapi? Hajaletwa chini huyo. Ndio maana kuna ujinga mwingi wa kusema. Hajaona kwamba anaongea kuhusu Bwana wa mabwana, hajaona kwamba amesimama mbele wa Mungu mtakatifu. Ndio maana anaweza kutoa tu, kutoa tu. Yesu si mwana wa Mungu, Yesu si Mungu. Nionyeshe, mbona mnasema kwani mnaabudu Mungu tatu? Unajua huyo ni mtu hajawekwa wapi? Huyo ni mtu hajawekwa chini huyo. Huyo ni mtu hajawekwa chini. Anatembea akidhani yeye ndio anajua, yeye ndio anajua. Anatembea akidhani yeye ndio mwenye hekima hii dunia. Hajawekwa chini. Na kuambia yule ambaye anaokoka, ile anaweza kuwa na upumbavu wa hiyo aina, lakini ile siku ya kuokoka kama huyo Paulo anawekwa pale chini, ananyamaza, anangojea kuongeleshwa. Lazima unyamazishwe, uone utukufu mkuu unaokuangusha chini, unyamaze hapo chini, Uache kuongea ujinga wako. Yesu si mwana wa Mungu. Shut up and listen. Ananyamaza, anagundua maoni yake si kitu mbele ya utukufu wa aina hii, mbele ya utukufu wa aina hii. Shut up! Nakwambia yule aliyeokoka hawezi sahau kuletwa chini, na bila kuletwa chini hakuna kuokoka. Ndipo ambapo hata ukichambua neno la Mungu unalichambua na unyenyekevu wa moyo, unalichambua na hofu ya Mungu. Haukuji pale ni kama unachambua storybook. Unakuja pale ukijua hili ni neno la Mungu aliye hai, Mungu aliye juu, Mungu wa miungu, ambaye tutasimama mbele yake kila mmoja wetu. Shut up. Utangojea ufanye nini? Uambiwe. Sababu aliyezungumza wa kwanza hapa ni nani? Ni Paulo. Ni Paulo. Paulo aligundua yake ni kunyamaza. Hapa hataki huyo hii utukufu, hata akitaka kumchoma saa hii. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, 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 Sauli. Kwa sasa tumesema kuhusu hali ambayo alikuwa, nuru ilimwangukia ghafla na kote kote, na ilimwangusha nini? Ilimwangusha chini. Sasa amekuja ameambiwa nini? Sauli, Sauli, James, James, Black Mamba, Black Mamba, Mwangi, Mwangi, Joseph, Joseph, Alex, Alex, Emmanuel, Emmanuel, Kevin, Kevin, Samuel, Samuel. Unapookoka ni mambo ya kibinafsi. Mungu anakukujia nani? Wewe. Ni wewe. Lazima Mungu akukujie wewe. Hata ile siku ambayo kuna revival kama ile siku ya Pentekosto ambao watu 3,000 wote walilia, sasa tufanye nini? Kila mmoja wao hapo ndani alisikia hatia yake. Kila mmoja wao hapo ndani alisikia hatia yake moyoni mwake. Mungu anakukujia wewe, wewe Mutiso, wewe. Anakuambia Mutiso, Mutiso, amka wewe kutoka upumbavu wako. Amka wewe kutoka njia zako. Amka wewe. Alikuwa anaona maneno haya anayachambua ni kama ni storybook, ni kama ni mambo ya class 8 hapo kwenye darasa. Lakini mara Mungu anapomkujia, mara Roho anapovuma, mara anapogundua anafanyiwa kitu na Roho, haya mambo yanakuwa ni mambo ya kibinafsi kwake. Amekuwa akichambua mambo ya mbinguni na kwenda jehanamu. Sasa anagundua kwamba yeye na Mungu hakuna mambo ya kukuwa spectator hapa. Hakuna mambo ati wewe unachambua kama jicho la nje. Haya ni mambo yanakuhusu wewe. Haya ni mambo yanayokuhusu wewe. Yesu alikuja kufa duniani na ina maana kwako wewe, kama utamkubali au la. Ni mambo ambayo yana maana kwako wewe. Sauli, Sauli, wewe Sauli, wewe wachana nao wenzako hao, wewe hata hawanisikii. Wewe Sauli ndo naongelesha wewe. Sasa Sauli si mtazamaji katika mambo ya Ukristo, amekuwa mtazamaji hadi leo. Amekuwa tu akisema, oh, huyu Yesu ni sijui nini, hao watu wanafuata hiyo njia, wanakuwa hivi, wanaongea chafu, wanakufuru. Sasa anakuwa ni mhusika, ameacha kuwa mtazamaji pale, yeye sasa ni mhusika, amemwona Bwana wa mabwana. Unagundua kwamba haya maneno yanakuhusu wewe. Haya si maneno ya watu wanaoenda kanisa, haya ni maneno yanakuhusu. Wengine tunaenda tunawahubiria, tunaenda kuwaenezea Injili, anasema hapana, mimi ni Muislamu. Namwambia kwa sababu wewe ni Muislamu ndio maana nimekuletea Injili. Haya maneno yanakuhusu wewe. Anaambia oh, hiyo injili kama mambo ya Yesu, enda hubiri pale kanisani. Nasema kanisani wanamhubiri, wewe ndio hujasikia na yanakuhusu hata wewe. Hakuna mtazamaji hapa, wote ni wahusika. Nenda pale msikitini, nenda pale hekaluni, pale kwenye temple pale, lakini bado wewe ni muhusika katika maneno ya Bwana wa mabwana. Hakuna watazamaji hapa. Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Mashtaka yamekuja kwake, mashtaka yamekuja kwake. Na mara mingi katika hii safari ya kuokoka, sheria ya Bwana inakuja rohoni kwa mtu, inakuja moyoni pale kwenye akili, na inaleta mashtaka kwako. Na kuambia huyu Mungu wa milele ndio hii sheria yake, mashtaka ndio haya. Mbona wanitesa? Mbona wanidharau? Mbona haunitii? Mbona haunizingatii?
Sauli akajibu, "Huu nani wewe Bwana?" Ile sauti ikajibu, "Mimi ni Yesu unayemtesa." Paulo amemwona yule anayemzungumzia ni nani? Ni Bwana. He's a Lord. Anataka kujua ni nani Bwana huyu. Nataka hata uwaze ile mshtuko ambayo ilimpata huyu Sauli rohoni aliposikia kwamba huyu Bwana ni nani? Ni Yesu anayefanya nini? Unayenitesa. Yaani katika kutesa wanafunzi wa Yesu, Yesu anahesabu ni kama kwamba wamemtesa nani? Yeye mwenyewe. Amejiunganisha kabisa na wanafunzi wake na wafuasi wake, such that you do anything to the disciples of Christ. Yesu anahesabu ni kama umemfanyia nani? Yeye. Umemtusi mfuasi wa Yesu leo asubuhi, umemtusi nani? Umemtusi Yesu. Umewashika ukawakatakata vichwa, unamtesa nani? Unamtesa Yesu. Chochote unachofanyia mwanafunzi wa Yesu, amejiunganisha kabisa na hao wanafunzi, ni kama kwamba umefanyia nani? Yesu. Yesu mwenyewe alisema hata yeyote ambaye atafanya jambo nzuri, jambo moja nzuri, hata kikombe ya maji kwa wanafunzi wake, hata kosa thawabu yake. Hata kikombe ya maji hivi upeane kwa mfuasi wa Yesu, Yesu anahesabu kwamba umemfanyia nani? Umemfanyia yeye. Na Paulo anapata kuona kiasi cha mashtaka yake, anapata kuona kiasi cha dhambi yake. Na hii pia ndio inafanyika ile mara ambapo mtu anazaliwa upya. Unaona kiasi cha dhambi yako. Wengi sana wamekuwa wakiishi maisha ya dhambi, lakini kila mara wanapotenda dhambi wanapeana visababu, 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 visababu. Na sisi wote hufanya hivyo ili kudunisha dhambi yetu. Lakini mara ambapo unamuona Mungu yule mtakatifu, mara ambapo unamuona Mungu aliye juu, hatia yako inakuwa wazi kwamba hatia yako haiko dhidi ya binadamu, iko dhidi ya nani? Ya Mungu aliye juu. Hata Daudi alipotenda dhambi yake, aliua, alidanganya, akafanya uzinzi, lakini mara alipogundua dhambi yake, alimlilia Mungu akasema, nimetenda dhambi dhidi yako na wewe pekee. I have sinned against you and you alone. Na sasa hizo ametenda dhambi dhidi ya watu pia, lakini ile kiasi cha dhambi ambacho ametenda dhidi ya Mungu ni juu zaidi, hadi anajipata amesema nimetenda dhambi dhidi ya nani? Wewe na wewe pekee Bwana. Yaani ukiona kiasi cha dhambi yako mbele ya Mungu unashindwa hata kujitetea. Wale ambao wanajitetea dhambi zao ni kwa sababu hawajaona utukufu wa Mungu. Ndio maana wanaweza kusema ujinga kwamba nitaweza kuzibalance, nitaweza kuzibalance, nitahakikisha zile nzuri zitakuwa nzito kuliko zile mbaya. Ni kwa sababu hajaona utukufu wa Mungu, ndio maana anaweza kusema mambo kama hayo. Lakini uone uovu wa dhambi yako, uone majivuno ya dhambi yako, uone ule uchafu uko pale, na uone uko dhidi ya nani. Unanyamaza, unashindwa kujitetea, hata huwezi kujitetea.
Unatambua kwamba nikitupwa jehanamu sasa hivi Mungu atakuwa hata amechelewesha haki. Ninafaa kuwa jehanamu juzi. Hata niko hapa natembea aje? Niko hapa hapa hadi saa hii nikifanya nini? Ninafaa kuwa jehanamu. Mkristo ni mtu ambaye ameangalia jehanamu na macho yake mawili. Je, umeona jehanamu? La sivyo hautaelewa mambo ambayo Yesu amekufanyia. Hautaelewa. Hautaelewa uzito wa kifo cha mwana wa Mungu. Utabaki pale ukipeana visababu. Ah, mimi ni mfisadi kwa sababu kila mtu Kenya ni mfisadi. Hii Kenya huwezi survive bila kufanya ufisadi. Ah, nilimpiga huyo mwanamke alikuwa anaongea chafu sana. Ni yeye ndio alianzisha vita. Ba, mimi hukuanga na hasira lakini natulianga baada ya dakika 5. Ikishapita dakika 5 hivi tunarudingi tu sawa na mtu. Hapo ndio utabaki ukipeana visababu kwa ajili ya dhambi yako, lakini ukiona utukufu wa Bwana unanyamaza, unanyamaza, unagundua hauwezi fanya chochote. Unafaa kuwa jehanamu last year. Unafaa kuwa motoni saizi ukilia saizi. Unatetemeka mbele ya Bwana, unajawa na hofu, unashangaa amekuja kufanya biashara na mimi hata aje? Mbona ananiongelesha? Anafaa kunifanya nini huyu? Anafaa kunitupa motoni saa hii. Mbona ananiongelesha? Na ananiongelesha tena na sauti ni kama ninamuumiza moyoni. Ananiongelesha na upole. Aje sasa? Mimi muuaji, mimi mchafu mimi, mbona ananiongelesha kwa mapenzi? Mimi adui wake mimi, mbona ananiongelesha ni kama ninamuumiza rohoni? Mimi nimemkejeli maisha yangu yote, mbona ananiongelesha ni kama ananipenda? Hakika yeyote angenifanyia yale ambayo mimi nimemfanyia, ningekuwa nimemtupilia mbali kitambo sana. Mbona ananipenda? Mbona ananipenda? Sasa inuka uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Sasa inuka, sasa inuka, enda mjini.
Amri ya kusimama kutoka pale chini, si wewe unajitoa pale. Mwenye alikuweka pale ndio anakufanya nini? Ndio anakusimamisha. Wale wanaopata kuokoka wanapata kuingia katika giza, wanapoangalia katika uchafu wao, wanapoangalia katika moto wa jehanamu, wanapojazwa na hofu za kila aina, anaowatoa pale ni yule ambaye aliwaweka pale. Si wewe. Usijaribu kujitoa pale na saikolojia. Wacha yeye apake dawa inayofaa. Wacha yeye apake damu yake pale kupitia Roho wake. Wacha yeye akupe utulivu wa moyo ambao unamwagika kama mto. Wacha yeye akujaze na amani. Wacha yeye akujaze na utulivu. Wacha yeye akuamshe kutoka pale. Tukisoma zile ushuhuda ambazo Paulo anapeana, hayo maneno yalifuata baada ya yeye alipopitia hayo mambo yote, alimuuliza, unataka nifanye nini Bwana? Hiyo haijaandikwa katika ushuhuda wa kwanza. Alisema, unataka nifanye nini? Nini? What will you have me to do, Lord? Hiyo ndio ishara kwamba mtu sasa amezaliwa upya. Amegundua upumbavu wake, amegundua ujinga wake, amegundua mapenzi ya Yesu kwake, amegundua maisha yake yanafaa kuwa jehanamu, amepata neema. Kwa hivyo hii maisha ya neema nitaongozwa na nani? Nitaongozwa na tamaa zangu za kitambo? Nitaongozwa na ujinga wangu wa kitambo? Nitaongozwa na dunia? Nitaongozwa na shetani? La hasha. Wewe Bwana unataka nifanye nini? Hakuna ishara kamili kwamba mtu amezaliwa upya kuliko mtu ambaye amefika mahali ambapo anauliza hiyo swali kwa unyenyekevu, kwa ukweli. Anasema, Bwana, sasa unataka nifanye nini na hii maisha mpya umenipea? What do you want me to do, Lord? What will thou have me to do? Wewe ndio utaniongoza sasa. Wewe ndio umeniokoa. Wewe ndio umenitoa jehanamu. Wewe ndio umeniokoa. Wewe ndio umenipaka damu yako. Wewe ndio umeniita. Wewe ndio utaniongoza. What will you have me to do? Tell me, Lord, what will you want me to do? Hakuna ishara hakika zaidi kuliko yule ambaye ameletwa kufika hapo. Umefika hapo wewe? Umefika hapo wewe? Unaamka asubuhi unasema, what will you want me to do, Jesus? Uko pale katika biashara yako unapata matemptation za kuishi maisha ya ulaghai, unasema, what will you want me to do, Jesus? Uko pale na free time yako, unamuuliza Yesu tena, hii free time niko nayo, what will you have me to do with it? Wewe ndio unaniongoza sasa. Mimi siongozwi na dunia. Dunia itaniambia niende pale vilabuni, niende pale ni watch game. Mimi nataka wewe Yesu niambie unataka nifanye nini na hiyo wakati. Huyo ndio ameokoka huyo. Huyo ndio amezaliwa upya. Amegundua kuna jambo linamfanyikia. Ameletwa chini. Ameitwa kwa jina.
Mashtaka yameletwa mbele yake, ameshushwa chini, ameona uovu wake, ameona uasi wake, ametetemeka na ameinushwa na huyo Bwana, na amefika mahali ambapo anamwambia Bwana, sasa wewe ndio utaniambia cha kufanya. Yesu akimpa amri sasa, ako tayari kufanya nini? Kufuata. Twende nalo, twende nalo. Je, haya mambo ni kweli kwako? Haya mambo ni kweli kwako? La sivyo, unaweza kuwa umefanyika vitu vingi sana. Unaweza kuwa umeamua kuja ibada kila Jumapili. Unaweza kuwa umeamua utaacha tabia moja ama nyingine, lakini haujazaliwa upya. Na bila kuzaliwa upya hakuna kuona neno la Mungu, hakuna kuona ufalme wa Mungu. Mlilie Bwana, mlilie Bwana akuonyeshe utukufu wake. Mlilie Bwana, mtafute. Chukua Biblia yako, endelea kuja kanisani, endelea kusikiza mahubiri, mtafute huyu Bwana. Hakuna yeyote anayemtafuta kwa moyo wa dhati ambaye anakosa kumpata. Hakika hata katika kutafuta kwako tayari hiyo ni ishara ya nzuri. Katika kutafuta kwako kwa dhati tayari hiyo ni ishara nzuri kwamba Roho yuko kazini maishani mwako. Maneno haya tuyawaze, tusiyapoteze akilini, tusiyapoteze, tuyawaze, tuyafikirie. Na wale ambao wamepata kuona utukufu wa Mungu katika maisha yao wamshukuru na wasikize sauti yake, waache kupigana naye. Amen. Tuzidi kusubiri hadi ile siku ambayo atajionyesha, ule wokovu ambao atauonyesha, ataudhihirisha ile siku yake. Amen.